Na kama ambavyo umetoka kuona, soga yetu ya kwanza inakuja kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Grace Products ambao ni watengenezaji wa vipodozi vya asili. Wanatumia mazao ya nyuki pamoja na mafuta ya asili na matunda. Wanapatikana Segerea pale mwisho, kituo cha basi utakuta kuna jengo jipya, kuna bango kubwa limeandikwa Grace Products, lakini pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook ni Grace na Grace Vipodozi, lakini kwenye YouTube ni Grace Asili Yangu. Kwa hiyo unaweza ukaenda kuangalia, ukawa follow, ukaangalia bidhaa mbalimbali ambazo wanatengeneza. Wanatengeneza vipodozi vya ngozi, wanatengeneza vipodozi vya nywele. Kwa hiyo pia wana dawa ya mswaki. Hii hapa inaitwa Zoazoa ya meno. Hii Zoazoa ya meno wameitengeneza mbili, wametengeneza mbili ya mtu mzima pamoja na mtoto. Kila siku tunakwambia hapa. Kwa hiyo ukienda kununua Zoazoa ya meno, hii ni dawa ya meno, unatakiwa ununue ya mtu mzima pamoja na ya mtoto. Usimix mtoto akatumia hii ya mtu mzima, and make sure kwamba na wewe hautumii ya mtoto. So unatumia mbili tofauti, unanunua mbili tofauti kwa ajili ya mtoto na kwa ajili ya mtu mzima. Hii dawa ya meno inafanya meno yako yawe imara, inafanya meno yako yawe meupe, inalinda meno yako yasipate na matobo yale au kuoza, cavities zile tunaita. Yes, yanayalinda hivyo. Lakini kizuri kikubwa zaidi cha bidhaa za Grace Products kama nilivyokuambia ni vitu vya asili kabisa, na hata ukiwa unatumia you can actually feel kwamba ni vitu vya asili. Kwa mfano kama ukiwa unatumia ile sabuni ya Zoazoa, unaona kabisa kuna Zoazoa ya asali, kuna Zoazoa ya aloe vera, yani you can actually smell kwamba hii ni aloe vera, unaisikia harufu yake, yani unaifeel hii ni asali, unaifeel hata ukitumia ile mask ya asali, hata ukilamba. Mimi natumia ile mask ya asali ambayo unapaka afu nakaa nao kama baada ya dakika 45 unatoa.
Mm.
Ukilamba ni tamu.
Asali asali yani.
Yes, ni asali, yani ni tamu.
Unaweza ukajikuta unaimaliza kwa kuila.
Unaweza ukakuta unaimaliza kwa sababu wanatumia vitu vya asili kabisa, yani alafu hamna any chemicals ambazo zimewekwa. Yani any chemicals zilizopo pale ni za kupreserve ili ile product ikae muda mrefu, lakini hakuna chemicals zozote ambazo zimeongezwa.
Ah.
Ya hiyo inafanya sura yako iwe na afya zaidi, kwa sababu makemikali sometimes yanakuharibu sura. Kwa hiyo ni wakupe namba za simu za Grace Products ambazo ni 0782 805777 au 0758999993. Twende kwenye soga yetu ya kwanza. Mwanamuziki wa Bongo Flava wa siku nyingi sana anaitwa Z Anto.
Mm.
Kama unakumbuka wimbo wake ule wa Binti Kiziwi. Sasa amekuwa akitrend kwenye mitandao sasa hivi. Nitakupa historia kidogo ya Z Anto. Z Anto alitoka zamani, akatoka na hii nyimbo ya Binti Kiziwi. Na yule dada ambaye aliact kama Binti Kiziwi kwenye ile video anaitwa Sandra Khan. Z Anto alikuja kumuoa yule dada. Kwa hiyo walikuwa mke na mume actually kabisa.
Eh?
Ehe, kabisa.
Halali yani.
Lakini baadaye walikuja kuachana, yule dada akaenda China huko ambapo tetesi zinasema kwamba alifungwa jela kwa sababu alikuwa anajihusisha na madawa ya kulevya.
Mm.
Hizo ni tetesi ambazo zilikuwa zinajua. Kwa hiyo alifungwa kwa muda kule China. Sasa hivi amerudi huyo Binti Kiziwi ambaye anaitwa Sandra Khan, baada amerudi hapa nchini na wame reunite na Z Anto na sasa wanafanya kazi pamoja tena.
Baada ya miaka 8. Mm.
Unaona? Kwa hiyo lakini niliona kuna interviews ambazo alikuwa amefanya, kama kwenye niliona alifanya na Millard Ayo, akasema kwamba alikuwa alishampa talaka wakati ameenda huko China.
Yeah, tena alitoa tatu anasema.
Yes. Yes. Z Anto pamoja na Binti Kiziwi huyo Sandra Khan watakuwepo leo kwenye Friday Night Live saa 3 usiku hapa EastAfricaTV. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ukaangalia interview baadaye kwenye Friday Night Live ukapata mengi zaidi.
Alafu na sisi tutawapata hapa.
Lakini
Mm.
sasa lakini sisi tunauliza kwamba unaweza kufanya kazi na ex wako. Unajua jana tumeongea na mambo ya ex hapa, unamsahau ex baada ya muda wa miezi
Sasa unaachaje kufanya kazi jamani? Eh, kabisa.
Alafu
Na leo tena ex.
17 na siku 26.
watu wanakuambia ndani ya dakika 24, saa 24 anamwacha.
Leo tena tunaongelea ex, unaweza kufanya kazi na ex wako?
Mwisho watu watuone kama tunataka kurudiana na maex wetu, maana ex zimekuwa ex.
Na ma ex hawachelewi watu hapa.
Unajua dada zina maex.
Mi naweza kurudiana kufanya naye kazi, inategemea na tuliachana vipi.
Okay.
Kama tuliachana tu kwa uzuri, tumechokana, kila mtu ashike mambo yake, basi naweza kufanya naye kazi. Lakini kama tuliachana kwa ugomvi, siwezi kufanya naye kazi, kwa sababu tayari mtu una ugomvi naye, unawezaje kufanya naye kazi? Na isitoshe, unapoachana na mtu, yapo tu mazuri ambayo alishawahi kukutendea.
Ukifikiria hiki kitu naweza nikafanya na yule na kikawa fresh, unaongea naye kama inawezekana mnafanya tu. Kuachana sio ugomvi, na kusema umeachana na mtu sio ndo kuweka uadui. Sema tu inategemea na yule uliokuwa naye kwa muda huo, kumwambia atakubali. Kwa sababu hata kama wewe fikiria, mimi najua kabisa yule alikuwa anatoka na mtu fulani, alafu leo hii wanataka kuja kufanya kazi hapa kwenye kazi, hapa kwenye kazi kunaweza kukaanzisha kitu kingine. Hivyo ndo tunavyochukulia sisi binadamu. Lakini kwa mimi kama mimi naweza nikafanya kazi na ex wangu vizuri na kazi ikaendelea mbele. Mahusiano hakuna, tulishayavunja, tuwe kaka na dada au tuwe wafanyakazi. Tena wafanyakazi bora, mapenzi tunaweka pembeni. Nafanya naye kazi.
Naj.
Mimi inategemea kwanza ni yupo katika situation gani. Kwa mfano huyo ex wangu yeye ana mahusiano yake tayari, au pia kwa mfano mimi na mahusiano yangu tayari. Ukiangalia vizuri kwenye hii issue ya Z-Anto na Binti Kiziwi, Z-Anto sasa hivi ameshaoa tena. Ana mke wake kabisa. Kwa hiyo kuna namna lazima wewe kwanza, mimi la kwanza lazima nikamfuate mtu wangu, nimtaarifu kwamba bwana, kwa mfano John yeye ana issue yake, anataka nimsupport tufanye, is it okay? Wewe unamfahamu vizuri sana, unajua mimi na yeye hatuna chochote in between. Kwa hiyo kwanza ni kumweka wazi ambaye niko naye katika mahusiano, lakini pia na yeye ambaye na ex wangu ambaye naenda kufanya naye kazi, na yeye amweke wazi aliyeko naye kwenye mahusiano. Ila kama ex wangu atataka kufanya kazi na mimi na atakuwa hayuko kwenye mahusiano bado, itanichukua muda kukubali, kwa sababu nitakuwa najiuliza atakuwa amerudi kwa sababu zipi. Pengine amekuja na mke wake au ana mpenzi wake na amesha move on, we can do something. Atakuwa kidogo hata hisia zimepungua. Ila akija bado liko single na anataka tufanye kazi, huwezi jua anawaza nini. Yaani anaweza akatumia njia au mbinu yoyote mpaka mrudiane. Kwa hiyo mimi kwanza nitamfuata mtu wangu na yeye pia afate mtu wake. Kama hana mtu, mimi nitahakikisha ninamkutanisha na mtu wangu kuweka vitu sawa kati yao kwamba bwana mimi huyu na huyu ni kazi kazi basi, yani kieleweke. Otherwise sioni shida kufanya kazi na mtu boke. Unajua hatujui, this world is very small. Haujui utakutana nani kesho na atakuwa ni nani kesho. Ndio maana hata hapa kwenye Dada tuliwahi kuzungumzia hapo awali, kwa hapo nyuma kidogo kama mwaka jana hivi. Tulisema kwamba ukiachana na ex wako inategemea mnavyoachana. Yaani mwachane tu kwa amani fulani, kwa sababu huwezi jua huyu mtu baadaye atakuja kuwa nani na atakusaidia vipi. Sio kama issue yenyewe ni deal afu la hela, mimi niache kufanya naye kazi.
Sasa wewe unavyosema kwamba akiwa na mtu wake haufanyi naye kazi na umeshasema padili la
Sio kwamba sifanyi naye kazi. Nitakaa kwanza nitafikiria.
unabadilisha maneno.
Yaani sio kwamba nitafanya tu kwa kukurupuka, nitakaa nitafikiria kwanza.
Hapa umesema kwamba sifanyi naye kazi.
Sijasema sifanyi naye kazi.
Wewe Boke umesikia kusikia?
Haya ni mae ni mbisha, napenda kubishana.
Ngoja, Boke ulisikia kusikia?
Wewe mimi sitaki kubishana na wewe. Sijasema sifanyi naye kazi. Nimesema akiwa hana mtu na amekuja kwangu na mimi nina mtu wangu, sitakurupuka kufanya naye kazi pasipo kukaa kufikiria kwanza kwa muda. I will give him time kwanza, kwa sababu siwezi jua amerudi kwa muda gani.
Na kuna point uliongea hapo kati ukasema kwamba siwezi kufanya naye kazi.
Mimi basi nje tu wewe usinichukulie maneno yangu. Don't take words kwenye mdomo wangu. Mimi nasema vile ambavyo nimevisema. Kwa hiyo mimi sioni shida kufanya kazi na mtu, lakini it depends na situation atakao nikutana nayo kwa muda huo. Basi. He dada, ubishi huo vipi?
Mi hapa nilikuwa nafikiria smoothie hapa za Sofia.
Yani huyo usingekunywa tu maana.
Mi nilikuwa nafikiria smoothie ya Sofia hapa. Anyway, so listen, it depends na kitu gani ambacho
Ushavunja, ushavunja, yani wewe.
Shavunja.
Okay, bado iko intact.
Iweke kule, iweke kule.
Inategemea na deal ikoje, na pia yes, inategemea tumeachana vipi. Kwa mfano, kama tuliachana vizuri, hata kama tuliachana vibaya pia, kama deal ikija on the table ambayo iko ni, it's a very good deal, sawa, alafu natakiwa nifanye na mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, kusema kweli tutaweka tu tofauti pembeni, tufanye kazi, tumalize, kila mtu a benefit kwenye ile deal, kwa sababu ni ujinga kuacha a good deal ipite just because nyinyi mna issue zenu. Alafu hata hivyo you're not even together, vishaisha, si vishaisha.
Yani.
Kweli ndio.
Kwa hiyo kwa nini mnaachia pesa zinaondoka au deal ambayo inaweza ikawa beneficial kwenu nyinyi, ikawa elevate, ikawainua nyinyi wote wawili, eti kwa sababu tu mlikuaga kwenye mapenzi mkaachana vibaya, mko uncomfortable kufanya kazi na ni vizuri. Lakini ni vizuri kufanya kazi kwenye environment ambayo ni wewe uko comfortable.
Yeah.
Si vizuri kufanya kazi kwenye environment ambayo you're not comfortable, yani ukimuona yani you're like, Ugh. Kwa hiyo ni bora kama deal ikija ni nzuri, mkae kwanza, muongee, mweke tofauti zenu pembeni. Bwana, yes, tulikuwa kwenye mahusiano imetokea hivi, lakini sasa hivi kuna kazi, tufanye hii kazi. Hii haya mengine tufanye. Mkishajiweka vizuri, mkajiweka kwenye mkaongea, mka clear kila kitu, nadhani mnaweza mkafanya kazi vizuri. Lakini Msitake sasa kurudisha vile vitu kwa sababu mtaharibu kazi na mtaharibu vitu vingi. Yaani fanyeni kazi, malizeni kazi, endeleeni na vitu vingine. Basi. Na kama mko kila mtu yuko kwenye mahusiano yake mengine, ni vizuri kuhakikishia watu wenu kama walikuwa wanajua kwamba mko kwenye mahusiano, ni vizuri kuhakikishia watu wenu kwamba we're just working, hapa ni kazi.
Yeah.
Though najua sometimes inaweza kuwa ngumu, hata mimi kama mtu wangu akiwa anafanya kazi na ex wake labda tena kwa ukaribu, nitakuwa na bit na reservations, mnakuwaje? Lakini ni vizuri wewe mwenye mtu wako ukimhakikishia mtu wako kabisa, na kama mnaaminiana, I'm sure there's no problem. Lakini usiache deal ikapita just because eti siwezi kufanya naye kazi, huyu alikuwa ex wangu.
Na mwingine unakuta anapata dili kabisa, anajua hapa nikimuita mtu fulani ambaye alikuwa ni ex
Hey.
Atafanya kazi vizuri.
atafanya vizuri, lakini anashindwa kumuita kwa sababu tayari washaga achana, hata kama sio kwa ubaya, anakuwa anamwekea chuki, nimuite aje afaidi akae huko.
Ameshaweka kitu moyoni.
Au kama mtu unajua kabisa kwamba kuna mtu anatafuta mtu anataka kufanya kitu fulani, yani kutoa tu ile connection, unajua kabisa fulani ulikuwa naye kwenye mahusiano anafanya hii kazi vizuri sana, anaijua hii kazi vizuri, au ana kitu, kumconnectia, kumwambia bwana kuna mtu fulani namfahamu anajua kwa sababu alikuwa ex wako, mliachana mkagombana huko, kumconnect vile unaona
Fulani yupo vibaya, unaona
Unaona shida, yani unamnyima mwenzako
utaki
shida,
riski
unamcheka, unaweza unatafuta mtu mwingine ambaye hana hata qualifications za kutosha.
na anakuja hata anakuharibia.
unampeleka.
Ehe, na kati yule ambaye alikuwa ex wako probably angeweza kuifanya ile kazi vizuri tu, ni wewe tu kutoa ile connection, bwana mcheki fulani anaweza kufanya hii kazi. Unaweza hata ukamwambia huyo mtu, usimwambie kama mimi ndo nimekwambia au nimekupa namba, you just mpe tu that connection, kwa sababu unajua ni mtu ambaye anaweza kafanya kazi vizuri, yani Mungu tu atakureward yeye.
Hey, mbona inawezekana?
Kwanza Mungu atakupa pia na wewe, na huwezi jua utakapomsaidia atajisikiaje, ujue kesho atakusaidia wewe kwenye nini.
Yes. Yes. Na ni maisha tu haya, I'm telling you, ni maisha tu haya, kesho na kesho kutwa, you never know, kwa sababu vitu vinaenda vinabadilika sana, yani sana.
Ah, ni maisha.
Yani vitu ambavyo leo si tarehe 28 mwezi wa pili, I am telling you, mwaka jana tarehe 28 mwezi wa pili mimi maisha yangu yalikuwa tofauti na sasa hivi tofauti, yani vitu, yani tofauti.
Yeah, true.
Umeona mwaka huu tarehe 28 mwezi wa pili na yani vingine kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo yani maisha yanaenda yanabadilika sana. So in another year huwezi kujua kwamba maisha yatabadilika vipi. So always work na clean heart na usi hold grudges, yani samee kila
Kabisa.
Yeah.
mtu and then
Ukishaachana na mtu ujue kwamba haikuwa riziki yako, sasa achana nayo.
of course na wako wengi sana.
Yeah.
Lakini kumbuka kwamba unaweza ukatutumia maoni yako kupitia akaunti yetu ya Facebook ni facebook.com/eatv.tv. Pia akaunti yetu ya Instagram ni @dadastvshow. Usiende DM, tuma pale kwenye post ambapo tumeweka, wewe tuma comment yako hapo, tutakuja kusoma. Leo ni Ijumaa Entertainment Friday. Soga yetu hii ya kwanza inadhaminiwa na Grace Product. Hawa ni watengenezaji wa vipodozi kwa kutumia vitu vya asili, wanatumia mafuta ya asili, wanatumia mazao ya nyuki, lakini pia wanatumia matunda. Wana bidhaa mbalimbali kama vile bidhaa za nywele, wana shampoo, wana zoazoa ya mafuta ambayo unaweza kupaka kwenye nywele na pia unapaka kwenye mwili, lakini wana face mask hii unapaka kwenye ngozi yako, unakaa kama dakika 45 alafu unaitoa, ngozi yako inakuwa nzuri kabisa. Sasa unaweza ukawapigia simu, wanapatikana Segerea pale Tabata Segerea, lakini wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Instagram pamoja na Facebook ni Grace Vipodozi, YouTube ni Grace Asili Yangu. Namba zao za simu ni 0758999993 au 0782805777. Soga ya kwanza, tunarudi na soga ya pili. Hii ni Dadas ya EATV.